Asante sana mwanafamilia wa DTV Zone Online. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeanza rasmi maandalizi ya msimu mpya 2025-26 kwa kuondoka nchini Tanzania siku ya Jumatano kuelekea Ismailia nchini Misri kwa kuweka kambi ya wiki 4 sawasawa na siku 28 ili kunoa makali ya nyota wao katika kikosi hicho, wakiwemo nyota wapya waliojiunga katika kikosi hicho. Simba iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu uliopita nyuma ya kinara wa Young Africans na kufika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF iliyopoteza mbele ya RS Berkane ya Morocco kwa jumla wa idadi ya magoli 3-1, inaondoka nchini kwa mafungufungu ili kikosi hicho chini ya kocha Fadlu na benchi la ufundi wakichora mchoro wa ramani nzima ya msimu mpya wa mashindano 25-26. Katika msafara huo wa awali ulioondoka siku ya Jumatano na baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho akiwemo mfungaji bora wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua akiwa na mabao yake 16, Joshua Mutale, Chamou Karaboue, Steven Mukwala, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, Hussein Abel, Leonel Ateba, lakini mchezaji mpya Rushine De Reuck. Kundi jingine la msafara wa timu hiyo uliopangwa kuondoka siku ya Alhamisi, nyota wa Jonathan Sowah, Hassan Kante, lakini kundi la mwisho litaanza safari yake siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 31 katika mpangilio mzuri, na kambi hiyo inatarajiwa kuwa na mafanikio makubwa. Kwa upande wake kocha Fadlu anasema ama amesema kwamba amekawazi kuwa kambi hiyo ni mwanzo mzuri wa mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chake kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, na atatumia siku hizo 28 kukipika vyema kikosi hicho na kuwapa wachezaji mbinu mpya za mashindano na kujua namna gani ya wapi wanaweza kuanza katika msimu mpya wa mashindano. Kocha huyo ambaye amekuwa kwenye mchakato wa ujenzi wa kikosi hicho tangu msimu uliopita ambao Simba ilishika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kufika fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, alisema kuwa amesoma makosa na sasa wanakwenda kurekebisha pale ambapo walikosea tena kwa vitendo. Fadlu amepongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa kuchagua kambi hiyo, lakini pia na kufanya kazi juu ya mapendekezo ambayo yeye ameyapendekeza kwa uongozi, na hivyo basi anatarajia kuitumia kambi hiyo kwa ajili ya msimu mpya, lakini pia amefichua kuwa anafurahia na namna ambavyo usajili unafanyika ndani ya klabu hiyo. Simba imekuwa na desturi ya kuweka kambi ama kufanya maandalizi nje ya nchi kwa miaka hivi karibuni. Kambi ya Misri zimewahi kuzaa mafanikio kwa miaka ya nyuma. Msimu uliopita klabu hiyo iliweka kambi nchini humo na hatimaye msimu kuelekea katika msimu unaofuatia kambi hiyo imeweka tena lengo la kurejesha heshima yake baada ya kupotea katika misimu iliyopita. Taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Simba inaandaa ratiba mazoezi ya viwango vitatu, yani mazoezi ya asubuhi ya kuimarisha stamina, mazoezi ya jioni kiufundi na mazoezi ya kimbinu ya kiakili kwa wachezaji wote. Pia mechi 4 hadi 5 za kirafiki zinatarajiwa kuchezwa katika siku hizo 28 ambapo Simba atakuwa akiweka kambi huko na timu kutoka ligi kuu ya Misri na nyingine kutoka Tunisia ambazo zitakuwa kambini huko wakati huo. Mechi hizo ni sehemu ya tathmini ya kocha Fadlu pamoja na benchi lake la ufundi katika kupima mwelekeo wa wachezaji wapya. Hadi sasa Simba imeshatambulisha nyota kadhaa kutoka Afrika Kusini, na maanisha beki Rushine, akiwemo kiungo Kante kutoka Senegal, Mohamed Jabar, Yakub Seleman, Rodrigo Kous, Jonathan Sowah pamoja Hadim Diwa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo ndani ya DTV Zone Online Channel.